Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kwenye dawati la kimichezo kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu ni kujuze taarifa zote mbalimbali. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado pia nikukaribishe uweze kufanya hivyo. Striker Rwanda Meddie Kagere akipiga katika klabu ya Simba Sports Club amesema shangwe na upendo anaopata hapa Tanzania haujawahi kutokea popote pale kwenye maisha yake ya soka. Kagere ameamua kuweka wazi swala hilo kutokana na mwitikio wa wanachama wa Simba na wanasimba namna anavyompa hamasa hali ya juu akiwa dimbani. Ameeleza kufarijika zaidi kuwepo ndani ya timu ya Simba tofauti na wakati akichezea Gor Mahia Football Club ya Kenya, kwa kusema kuwa hakuwahi kupata ile furaha ambayo anaipata akiwa Simba Sports Club hivi sasa. Kagere ambaye amesaidia Simba kupata mabao muhimu katika mechi muhimu ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly na ligi kuu dhidi ya Yanga. Nataja pia mabosi wake kwa mchango wanaotoa wakati wa wachezaji wote. Amemwaga pongezi zake akieleza anapatiwa kila kitu ikiwemo mishahara yao tena kwa wakati, jambo ambalo timu nyingine kwa ukanda wa Afrika Mashariki kati na kati pia zinashindwa kutekeleza. Ninafurahi sana maisha nikiwa ndani ya Simba kwa kuwa ni ya kitofauti wakati ule nikiwa Gor Mahia ya Kenya. Pongezi ziwafikie uongozi wetu kwa kutimiza mahitaji muhimu ikiwemo mishahara yetu tena kwa wakati, amesema Kagere. Aidha, imeelezwa kuwa baada ya Azam Football Club kuachana rasmi na aliyekuwa kocha mkuu Hans van Pluijm pamoja na msaidizi wake Juma Mwambusi, nafasi zao zitachukuliwa ama zitakaimiwa kwa muda na makocha wa timu za vijana wa Azam. Maamuzi hayo ya haraka yamekuja kwa makubaliano ya pande zote mbili kukubaliana kutokana na kutokuridhishwa na matokeo yake ya hivi karibuni na klabu yake kwenye mechi ya ligi kuu bara TPL. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa klabu ya Azam Football Club, sasa benchi la ufundi litakuwa chini ya makocha wa timu za vijana, meja mstaafu Abdul Mingange under 20, lakini pia Idi Cheche under 17. Pia kwa sasa uongozi wa Azam tayari umeanza mchakato wa kumtafuta atakayerithi mikoba ya kocha huyo raia wa Uholanzi. Pluijm ameiongoza Azam kwenye michezo 25, amepoteza michezo mitatu, ameshinda michezo 14 na kutoa sare 8 akiwa na pointi 50 nafasi ya pili. Michezo yake ya hivi karibuni kubanwa mbavu ilikuwa dhidi ya Alliance Football Club ambako alitoa sare ya 1-1. Lipuli pia alitoa sare 1-1 kabla ya kupoteza na Tanzania Prison goli 1-0 na kutoa sare na Coastal Union 1-1 na kumalizia na kichapo cha goli 3-1 dhidi ya Simba uwanja wa Taifa, Azam wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Hii ni moja kati ya taarifa inayokuja wakati mfupi ambako moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni pamoja na makocha kadhaa waliotajwa akiwemo Zahera pamoja na Masud Juma ambako ametajwa kuwa mrithi wa mikoba ya Hans van Pluijm ambako ni Mholanzi aliyeiongoza Azam kwa michezo 25 huku akiweza kushinda michezo 14 na kutoa sare michezo kadhaa ambako imesababisha mpaka sasa anaondolewa katika kikosi hicho ambacho taarifa rasmi inatoka Jumatatu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba itakuwa ndio rasmi kwa vyombo vya habari pamoja na wadhara kwa ujumla. Mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kujipatia taarifa zetu mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka kufanya kitu kimoja pia, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, ni wakati sahihi wa Azam Football Club kumfukuza kocha wake ama ilihitaji muda? Akiwa bado ana rekodi nzuri ya kushikilia nafasi ya pili akiwa na pointi 50, huku akiwa ndo anayemfuatia akiwa na pointi 61 akiwa amepita pointi 11. Ni wakati sahihi ama wamekurupuka Azam Football Club? Unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na hicho ambacho nimekuuliza hapo. Tembelea Instagram yetu at Dream Online TV. We live, we love.